Jamani, mazito matatu kwao. Hapo sawa. Karibu kwaya ya Maranatha. Maranatha wanapotoa hao walipokuwa naimba, waliokuwa naimba wanapotoa, karibu kwaya ya Maranatha. Na baada ya Maranatha tutakapokuwa tumetoa sote, basi tutasikia matangazo. Bwana Yesu apewe sifa. Mazito matatu kwao. Asante. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Basi karibuni tusikilize matangazo ya leo tarehe 14 mwezi wa 6 2026, siku ya Bwana ya pili baada ya tatu. Tunaongozwa na kichwa kisemacho Yesu ni mlango wa kuingia mbinguni. Masomo yetu ya siku ya leo ni Zaburi 18 mstari wa 30 mpaka 36, Efeso 2:1 mpaka 7, Mathayo 7:21 mpaka 23. Tangazo la kwanza, tunapenda kuwakaribisha Wakristo wote mliofika katika ibada hii ya leo. Aidha, tupende sana kuwakaribisha wageni wote mlioabudu pamoja nasi katika ibada hii takatifu. Wageni walioleta vyeti vya safari sikupata, lakini kama kuna mgeni yeyote mbali na ugeni ulioko mbele ambao utatambulishwa na kiongozi wa ibada, basi huku kama kuna mgeni yeyote amekuja mahali hapa lakini hakuja na cheti cha safari, huyo ni muhimu kwetu. Kama yupo asimame, kanisa liweze kumpokea.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni na kazi ya
Matatu ya utukufu. Asante, karibuni sana wageni wetu, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, basi mara baada ya ibada hii, karibu katika ofisi yako ya usharika. Tangazo la pili, ibada ya leo inahudumiwa na wazee kutoka katika kijiji cha Majengo A, lakini juma lijalo itakuwa ni zamu ya kijiji cha Yerusalemu kuhudumia ibada. Usafi wa kanisa unaendelea kufanywa na kijiji cha Kanani. Utaratibu wa sadaka Jumapili ya leo, mzunguko wa kwanza, ahadi na zaka imeshapita, lakini mara baada ya mahubiri tutakuwa na chombo cha shukrani pamoja na dhabihu. Dhabihu ndio sadaka yetu maalum kwa Jumapili ya leo. Lakini Jumapili ijayo sadaka maalum ni sadaka ya ahadi. Wakristo wote mnaombwa kujiandaa kwa ajili ya ahadi. Na baada ya matangazo haya tutakuwa na chombo chetu kwa ajili ya sadaka yetu ya ununuzi wa gari la usharika. Sadaka hii tulipatana tunapoelekea sikukuu ya usharika, basi tuwe na mpango mzuri wa kununua gari jipya la usharika bila kuchoka. Tumshukuru Mungu kwa matoleo haya kwa mazito matatu. Amina. Tangazo la tano, tarehe 19 mwezi huu wa sita, siku ya Ijumaa, kitafanyika kikao kitakachounganisha kamati tatu: kamati tendaji ya usharika, kamati ya fedha pamoja na kamati ya ujenzi. Siku hii tutakuwa na injinia ambaye ndiye atakayekuwa mjenzi wa kanisa letu. Kwa hiyo atakuja kwa ajili ya kushauriana ni namna gani tuanze. Kwa hiyo kamati hizi naomba tufike bila kukosa, muda ni saa 4 kamili asubuhi, siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi. Na tarehe 16 mwezi huu wa sita, siku ya Jumanne, tutakuwa na wageni. Wageni hawa watatoka diocese, wanakuja hapa kwa ajili ya ukaguzi. Hivyo huduma zote za ofisi ya katibu zitafanyika kesho.
Siku ya Jumanne tutahitaji utulivu kwa sababu tutakuwa na wageni. Kwa hiyo kwa mahitaji yoyote au jambo lolote, kesho katibu wenu yupo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Isipokuwa kama kuna mtu analeta fedha tunapokea. Maana ukibaki nazo ukingoja Jumatano zisije zikapata kazi nyingine. Kama unazo Jumanne leta. Kitengo cha muziki watafanya kikao chao siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 6 2026. Wajumbe wote mnaomba kufika bila kukosa. Muda sikupewa, mtawasiliana na kiongozi wenu. Ziara ya mchungaji katika mtaa wa Msongwa tarehe 20 mwezi wa 6 atakuwa Msongwa Station. Vijiji vingine tutasomewa Jumapili ijayo. Lakini pia tupate kusikia nini tulifanya kama vijiji kwa ajili ya sadaka yetu ile ya ununuzi wa gari. Sadaka hiyo tukumbuke kwamba kila kijiji kilipangiwa kiasi chake. Hivyo unapoisikia ujue kabisa kijiji hicho mmebakiwa na shilingi ngapi. Betsaida walitoa 131,000, Msongwa shilingi 5,000, Kanani 28,000, Agape 40,000, Majengo B 96, Betheli 61, Majengo A 45, Mererani 22,000, Yerusalemu 22,000, Tumaini 91,000, Sayuni 91,000, Tunduma Station 137,000, Maporomoko 17,000, Kilimahewa 41,000, Custom 30,000. Hivyo nadhani kila mmoja amejua anachodaiwa na alichotoa ni kiasi gani. Juma lijalo tutaainishiwa kile kilichobaki kwa kila kijiji. Na nitakapokuwa naondoka mahali hapa, kuna ndugu zetu Wazingwa Enterprises watakuja hapa mbele kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa barua iliyofika katika ofisi ya usharika. Lakini pia wazee wa kanisa tuwe tunajipanga kwa ajili ya kushika vyombo vya hizo sadaka. Mungu awabariki kwa usikivu na utulivu. Hapa ni mwisho wa matangazo niliyokuwa nayo. Karibu mchungaji kwa matangazo zaidi. Amen.
Yule mgeni, karibu baba, dakika moja
Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ametupa nafasi, tumefika tushiriki ibada hii pamoja. Nimetoka Mbeya katika kampuni ya Wazingwa Enterprises. Mimi pamoja na yote ni muumini mwenzenu, niko pale Ilemi KKKT. Mungu awabariki sana. Karibuni Mbeya wana wa Mungu. Hapa tumekuja ni kwa ajili ya wajasiriamali. Ninyi kama wajasiriamali, kwa muda mchache tu tumekuja kwa ajili yenu wajasiriamali, hasa wale wafugaji wa kuku. Sitakuwa na maelezo mengi sana, lakini kifupi tu, wafugaji wote wa kuku, ninyi mnajua wazi kabisa kwamba baridi hii kishatoka, ugonjwa hatari wa kideri utainuka na kuua vifaranga na kuku wote kwa jumla.
sana baba, tunashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri hilo ni tangazo limepita, mmesikia. Lakini walinzi wanaomba kuonana na watu waliopaki magari hapo nje ya geti. Jumapili iliyopita kulitokea uharibifu. Kwa hiyo naomba ninyi mliyepaki magari nje ya geti muweze kuonana na walinzi, ikiwezekana hayo magari yaingizwe ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nafikiri mmesikia tangazo, lakini kuna tangazo jingine. Yule mwalimu kutoka Mpemba wa ile sekondari amefika. Karibu baba, dakika moja pia. Samahani jamani, ni muhimu mambo haya na ndio maana tunatoa nafasi. Ni kwa ajili ya elimu, lakini ni kwa ajili ya ujasiriamali.
Kazi ya Bwana, kwa sababu maandiko yanasema tutavuna tusipozimia roho. Kwa jina mimi ninaitwa Daniel Leviticus Msukwa, ni mtoto wenu, ingawa nalelewa Moravian na ninaamini tuko kitu kimoja. Lengo la kusimama hapa mbele kama mchungaji alivyoelekeza, kwa sababu tunakimbizana na muda, ni kuwafikishia tangazo. Tasoma kwa ufupi. Nafikiri wengi tuna Mwenyezi Mungu ametujalia tunauelewa wa kuelewa au kufahamu kwa wepesi. Kwa hiyo kulingana na muda nitasoma kwa ufupi. Kama unahitaji ufafanuzi zaidi, tutaiacha fomu hapa kwa mchungaji ili uweze kupata maelekezo zaidi. Shule ya msingi New Hope na shule ya msingi za sekondari New Hope zinawatangazia tangazo la kujiunga na kidato cha 5 na 6 kwa mwaka 2026 na 27. Na ada yetu kwa kuanzia form 1 mpaka form 6 ni 1,600,000, yani kwa wanafunzi wa bweni. Kwa wanafunzi wa kutwa au day ni 800,000. Kwa hiyo ukitaka mchanganuo zaidi wa t-shirt sijui shilingi ngapi, fomu ni shilingi ngapi, fomu inajieleza yenyewe. Nitamwachia hapa mchungaji baada ya kumaliza tangazo hili. Bwana asifiwe. Pia tunatoa kozi kwa ajili ya wanafunzi wale wadogo, wale wa chekechea. Wale wengine tumeweza kusema, wengine tunakuwa tunasema awali chekechea, lakini kule ukifika unaweza kukuta ukaambiwa kwamba kuna middle, baby, pre-unit. Nafikiri wengine wanaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo kwa kuokoa muda nitamwachia pia mchungaji hapa fomu ili wewe au mtu yoyote yule anayehitaji kupata maelekezo zaidi aweze kupata ufafanuzi kwa ufupi. Nafikiri mchungaji inatosha.
Mpatie katibu yule pale, nafikiri atatunza na ndio sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunayo furaha kama kanisa na kama usharika wa Tunduma kwa sababu tuna ugeni kutoka jimbo na ndio subira yetu. Tunafurahi kuona ugeni huko mbele yetu, baba yetu mkuu wa jimbo aliongozana na ugeni. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini kabla ya kumkaribisha katibu wa jimbo, tunamshukuru Mungu, tulisafiri, mlituombea kwenda Dar es Salaam na kwaya ya Tunikeni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ushirika ule wa Moraviani, ushirika wa Uhuru, kwa kweli wametuwakilisha vizuri vyema. Nasema Mungu awabariki sana kwaya ya Tunikeni. Na Bwana Yesu asifiwe. Watu wakilisha vizuri, na mimi nilikuwepo huko pamoja nao. Lakini jambo jingine pia ni kwa ajili ya sadaka yetu ya ununuzi wa gari. Nafikiri Mungu atupe neema ya kuwa na kasi pia, ili Jumapili inayokuja tufanye vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema haya, nichukue nafasi kumkaribisha katibu wa jimbo ili yeye aweze kumkaribisha baba na hata kuwatambulisha wale alioongozana nao. Karibu katibu.
Baba yetu mkuu wa jimbo, mchungaji wa usharika wa Tunduma na Wakristo wote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niwe na matangazo machache. Tangazo la kwanza ni washukuru kipekee usharika wa Tunduma kwa ajili ya matoleo yenu ambayo mnamtolea Mungu kipindi cha Pasaka katika jimbo letu. Usharika wa Tunduma uliongoza kwa mapato ya Pasaka. Mungu awabariki sana. Asante sana. Pia ni washukuru kipekee kwa kupokea mchungaji na familia yake alipoingia katika usharika huu. Tunawashukuru sana ofisi ya jimbo, hatukupata nafasi ya kufika mahali hapa wakati anafika, lakini tunajua mpo nyinyi, ndio kanisa lenyewe. Tunawashukuru kwa kumpokea mchungaji, mbarikiwe sana. Tangazo lingine, mwezi huu wa 6 toka tarehe 4 tunao wakaguzi wetu wa ndani kutoka ofisi ya dayosisi wapo kwa ajili ya kuangalia vitabu vyetu kama kawaida. Huu ukaguzi unapita kila mwaka. Pia niwashukuru kipekee, nimeona kazi zinazofanyika hapa usharikani, nimezunguka huko nyuma. Hongereni kwa ujenzi. Mungu awabariki sana watu wa Tunduma, hongereni sana. Na lingine ni mchakato wa uanzishwaji wa dayosisi yetu mpya ya Songwe. Mchakato unaendelea vizuri. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua ambazo KKKT kwa muda ambao unafuata watakuja kuangalia shughuli zetu zinavyoendelea. Lakini ninachowasihi Wakristo ni walike kuiombea hii huduma ambayo inaendelea kwa ajili ya uanzishwaji wa dayosisi. Kila unapopata kuomba, usisahau kuombea swala la uanzishwaji wa dayosisi yetu ya Songwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru. Katika haya, baada ya kusema haya, nitambulishe tuliongozana nao kwa siku ya leo. Wa kwanza ni dereva wetu wa jimbo Fido Chengula, yuko pale nyuma, asante sana. Pia tunao wakaguzi, Donald Mwambungu, mkaguzi mkuu, naomba usimame punge mikono, asante sana. Pia tunaye msaidizi wake Allen Mwinuka, naomba usimame punge mikono, asante sana. Pia tunaye katibu wa kitengo cha muziki jimbo mahali alipo Mfungati, asante. Pia tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi Ahazi Mwakizole, naomba usimame, asante sana. Na pia tumeongezana na mama mkuu wa jimbo, naomba usimame punga mkono, asante sana. Mimi ninayeongea ni Michael Sanga, katibu wa jimbo. Kwa nafasi hii nimsimamishe mkuu wetu wa jimbo ili aweze kuwasalimia. Ni mara yake ya kwanza kufika katika usharika huu toka alipochaguliwa kuwa mkuu wa jimbo. Karibu baba.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi namshukuru Mungu kwamba siku hii ya leo kwa mara yangu ya kwanza kukanyaga katika usharika huu wa Tunduma, pamoja na kwamba si mtu wa mbali sana, ni mtoto wenu mzawa kutoka usharika wa Mlowo. Wapendwa, kwa jina naitwa Mchungaji Samuel Mwangambako, ndiye mkuu wa jimbo wa sasa wa jimbo hili la Magharibi. Nimefurahi kuwepo na ninyi.
Yote kwa yote, niwashukuru kwa yote mnayoyafanya kwa ajili ya usharika, jimbo na dayosisi pia. La pili, nikiwa kama mgeni, nimeshiriki kwenye tamasha la uimbaji. Niwapongeze usharika wa Tunduma kwa kuandaa kwaya vizuri ambayo imeshika nafasi ya kwanza. Na niwaombe sasa, kwa kuwa hatua zinaendelea mbele, hiyo kwaya ijipange vizuri ili ikatuwakilishe vizuri kama jimbo la Magharibi. Naamini kwamba siku hiyo tutakapokwenda huko na mimi nitakuwa mmoja wenu. Asante, niwashukuru katika yote, mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Tumshangilie Mungu kwa mengi mengi. Tunamshukuru Mungu Baba mkuu wetu wa jimbo kwa ajili ya ujio wako pamoja na wageni wote. Sisi tunawakaribisheni sana. Tumejisikia fahari kwa ajili ya kuwepo kwenye usharika wetu wa Tunduma, maana wewe ndiwe baba yetu ambaye usharika unategemea kwamba upo kwa ajili ya kuliongoza jimbo hili. Tunasema karibu sana, ujisikie kuwa nyumbani, na si kwa ajili ya Jumapili tu hii, lakini hata inapotokea katikati ya wiki, karibu ni usharika wako. Basi tumshukuru Mungu na kuwakaribisha kwa mazito matatu. Twende sifa kwa Bwana. Wapendwa, tunamshukuru Mungu. Kuna chombo hapa ambacho ni kwa ajili ya kutolea sadaka, sadaka ya katikati ya wiki, sadaka ya madhabahu na zaka. Tulikuwa na chombo hapo, lakini tumebadili chombo kingine kwa ajili ya sadaka zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa yale maombi yenu katikati ya wiki na unapokuwa na sadaka zozote, basi utafika utamuomba Mungu hapo, utaweka sadaka yako mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Upande huu ni madhabahu, lakini upande huu ni zaka katikati ya wiki. Haleluya. Leo hii pia tutakuwa na Mkristo atakayetoa sadaka ya shukrani ya pekee. Kwa hiyo kama upo utaendelea kujiandaa pale mwishoni kwa ajili ya sadaka yako. Na tunapoenda kutoa sadaka yetu kwa ajili ya ununuzi wa gari kama utaratibu wetu tuliojipangia, nitaomba kwaya ya Tumikeni mtatupa wimbo. Kwaya ya Tumikeni, karibu. Wazee wa kanisa, karibu kama jinsi ambavyo mlifanya Jumapili, na ndivyo hivyo hivyo tuendelee. Karibu kwaya Tumikeni, tunapotoa sadaka yetu ya mapatano kwa ajili ya ununuzi wa gari.
Chombo hicho ni kwa ajili ya ujenzi, waliojiandaa ujenzi.
Alikuwa bado hajatoa, na utakuwa ni wimbo kwa ajili ya kwenda kusikia neno la Mungu. Tumwabudu Mungu 333. 333. Utakuwa ni wimbo kwa wale ambao bado hawajatoa, lakini utakuwa ni wimbo wa tumwabudu Mungu. Njoni kwa mponya, njoni leo, sikilize neno lake, anapenda kutubariki, atuita njooni, kweli tutaona furaha tukifika kwenye tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Njooni kwa Yesu, fuateni, mpeni mioyo itikeni, kweli ni boma likingalo
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu uliokubalika machoni pako. Watoto wako tunainamishwa vichwa vyetu chini kukusujudu wewe Mungu na kukuabudu wewe Mungu ambaye ndiye uliyetuumba na sisi ni watoto wako. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tunakwenda kusikiliza neno lako la uzima. Baba, tufungue mioyo yetu ili tusikie kile ambacho wewe unapenda tule kwa siku hii ya leo. Ni pale ambapo mioyo yetu itajishusha kusikia sauti yako, na hatimaye katika yale utakayosema nasi mioyo yetu ikatii kuyafanya sawasawa na jinsi unavyotaka tufanye. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Ni katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, somo letu linalotuongoza kwa leo kutoka kitabu cha Mathayo ni Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Lakini mimi nimependezwa tuanze na mstari wa 15. Tuanze mstari wa 15 mpaka hiyo 23. Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu? Watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika Baruti? Vivyo hivyo, lakini mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu. Amen. Hili ndio neno la Mungu. Asante kanisa, tukae. Ndugu zangu, kanisa la Mungu, nianze tena kwa kuwashukuru na kumshukuru Mungu pia kuwepo pamoja na ninyi kwa siku hii ya leo. Ni ratiba ambayo ilipangwa muda mrefu, lakini baadaye ikaahirishwa kwa sababu ya matukio ya kidayosisi. Ndipo kaamua kupanga tena kwa mara nyingine. Niwapongeze kwa yote mnayoyafanya kwenye usharika wetu huu wa Tunduma. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu nilete ujumbe wa neno la Mungu ambalo kwa kalenda yetu inasema Yesu ni mlango wa kuingilia mbinguni. Yesu ni mlango wa kuingilia mbinguni. Ndugu zangu, katika utume wa Yesu pamoja na wanafunzi wake walifanya huduma hii kwa nguvu zote, wakihubiri Injili kwa watu. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wanafanya hivyo, Yesu na wanafunzi wake, Yesu hakuacha kuwafundisha wanafunzi wake. Kila ilipofika wakati alikuwa anakaa na wanafunzi wake kuwafundisha. Kwa hiyo pamoja na hiyo, ndivyo ilivyo na sisi kwetu. Sisi sote ni wanafunzi, tunahitaji kujifunza. Mkristo yeyote anahitaji kujifunza. Na katika mafundisho yake Yesu aliwachukua wanafunzi wake, alienda nao mlimani, mahali palipotulia, akaanza kutoa mafundisho yake mbalimbali. Miongoni mwa mafundisho haya yalitafasiriwa pia hata na Yohana sura ile ya 10 mstari wa 9, pale ambapo Yesu anajitambulisha mwenyewe kwanza kwamba yeye ni mlango na mtu akiingia kwake na kutoka atapata malisho. Mtu akiingia na kutoka atapata malisho. Kwa hiyo mlango ni mahali pa kuingilia na kutoka, ndiyo maana yake ya mlango. Kwa hiyo Yesu anaposema ni yeye ni mlango, basi kwake kuna kuingia alafu kuna kutoka. Kwa maana hii Yesu ndiye njia ya kutoka na kuingia mbinguni, ndiyo inayobeba kichwa cha somo letu. Kwa hiyo yeye Yesu mwenyewe ndiyo njia ya kuingia na kutoka. Na tukisoma katika sura hii tuliyoisoma, anawafundisha wanafunzi wake kuwa kuna njia mbili. Ukisoma Mathayo 7 sura ile ya Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, anasema kuna njia kuu mbili za kupita. Kuna pana ambayo hii inapendwa sana na walio wengi, ni pana, watu wanajiachia kupita, hawagusani gusani wala hawasukumani sukumani. Ni njia ni pana, ni rahisi yeyote kupita. Inawezekana hata taratibu zake za kupita hazina sheria sheria, unakwenda tu, unakwenda. Lakini anasema katika njia hii, kwa wale wanaopita njia hiyo, anasema matokeo yake wanakwenda kupotevuni. Mafundisho ya Yesu Kristo yalikuwa ni mafundisho ambayo ni ya kawaida tu, yani yalikuwa wanafunzi wake walipokuwa wanasikiliza yalikuwa ni ya kawaida, lakini ndani ya mafundisho hayo kulijaa ujumbe ambao alitaka awashirikishe, alitaka awaeleweshe. Anasema ni njia ni pana tu, pana ni pana. Wanyakyusa wale waliokuwa na mifugo mingi zamani, kulikuwa na njia zingine zilikuwa mifugo inapopita ilikuwa mepesa na bahati, ng'ombe sikupole kichoro. Yaani ng'ombe wanapita tu popote wanapotaka, wanapita bila wasiwasi. Na ndivyo ilivyo njia. Manake hata maisha ya wanadamu wale wanaopitia njia hiyo ni nyepesi tu, wanapita tu, wanapita. Lakini matokeo yake, mwisho wake wa safari yao, wanakwenda upotevuni. Na njia ya pili anafundisha kwamba njia ya pili ni nyembamba, ni ya wale waliojikana nafsi zao kwa Yesu. Na yenyewe njia hii wanaopita, nasema wao ni wachache. Wale wanaopita katika njia hii ni wachache, wachache wanajitahidi kupita tu, kupita. Unajua kama ni nyembamba, inawezekana kuna wengine wanajichuja wenyewe, yaani wanapotaka kupita wanakuta hatutaweza huko, wanajichuja wenyewe, wanarudi. Lakini wengine wale wachache wanapambana kwa nguvu zao zote, kwa hali zao zote, wanapambana, wanapita. Anasema ni wale waliojikana. Kwa lugha nyingine ni wale waliojikatia tamaa kwenye maisha yao, wamejikatia, wamejikina. Anasema lazima kieleweke hapa, tutapita. Lakini anasema ni wachache, na matokeo yake kwa hao wanaopita sasa kwenye njia hiyo nyembamba, anasema matokeo yake wao wanakwenda uzimani. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu, kwa kanisa la Mungu, hizi njia mbili zinaonekana. Kuna vikundi vingi ambavyo haviko katika Kristo Yesu, wanaona maisha yao ni raha tu, wanafanya wanayotaka, wanafanya. Lakini kuna watu ambao wako ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yao, kuna mambo wameacha, wanaona kama wanachokifanya ni mambo yale yani ni machache sana. Wale walio kwenye kundi kubwa la njia pana hata wanatucheka. Kwa hiyo kumfuata Kristo ni kujikana, kuamua kwa moyo wako wote, Manake uachane na yale mambo yanayofanyika kwa wale wanaofanya walioko kwenye njia mpana. Ujikane. Lakini Yesu aliendelea kufundisha, tutaona huku chini. Kwa hiyo anasema ndio waliojikana. Sasa ndugu zangu, unaweza ukajiuliza kwamba sasa kwa nini hii njia nyembamba ina watu wachache? Lazima tujiulize, kwa nini hii njia nyembamba ina watu wachache? Katika mstari sasa wa 21 sasa kwenye Mathayo hiyo sura ya 7 mstari wa 21 ndiko kuliko na jawabu la swali hilo. Anasema wale wanashindwa kwenda kwenye njia nyembamba kwa sababu kuna mafundisho yanayofundishwa, na mafundisho haya yule anayefundisha anafundisha kwa binafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo wale wanaofundishwa hawafundishi katika kweli ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wanabana pale, hawafundishi katika ile kweli ya Yesu Kristo. Ndiyo sababu wanasema watasema Bwana Bwana. Wanasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Anataka kusema nini? Kwa lugha nyingine anasema kuna watu ndani ya kanisa, watu ndani ya kanisa wanazo shughuli nyingi zinafanyika na zinafanyika, wanafanya shughuli hizo huku wanajiita kwamba ni Wakristo. Ni Wakristo, tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Hata kama ni kazi kama hiyo, tunasema kazi ya kujenga, tunajenga pamoja, ni Mkristo. Lakini ndani ya mioyo yao kuna kitu wanakifanya, hawafanyi mapenzi ya Baba. Kwenye pilika pilika zao wanafanya mambo ambayo hayaendani na yale mambo ambayo Baba anafundisha kuyafanya. Hawaendi pamoja na hayo, lakini tupo. Ndio wale hata kama ukisema Bwana Yesu asifiwe, anakuitikia kwa nguvu zote. Kesho kuna kazi ya kanisa, anajitokeza kwa kazi, kwa nguvu zake zote, anafanya kazi zote za kanisa, lakini ndani kuna kitu hafanyi mapenzi. La pili, katika mstari wa 22 anasema ni wale wanaojidanganya wenyewe kwamba kwa kuwa wanatembea na wanafunzi wa Yesu wanaweza kuingia ufalme wa Mungu. Sema baba, sisi tulitoa pepo, tulifanya na miujiza, tulifanya, tulitoa na unabii. Kuna watu wanazionyesha karama za kimungu. Fanya kabisa, mhubiri mzuri, mwalimu mzuri wa neno la Mungu, anaombea, anaponya, lakini ndani hana toba ya kweli na imani katika Kristo Yesu. Hana toba ya kweli na imani ya Kristo. Wengine ndio sababu tunawatambua, ndio sababu kule amesema tunatambua hata kwa matunda. Mtu huyo utakuta ni kiongozi wa kanisa, anafanya, anatumikia Mungu, amepewa madaraka ndani ya kanisa. Lakini wakati fulani hata kama mnazungumza utakuta mtu wakati fulani anatoa hata amri zingine, utaanza kujiuliza, hivi huyu ni mtumishi wa Mungu? Anasimama hata madhabahuni anahubiri. Tazama maisha yake ya kawaida, Anayoishi, au nenda kwenye familia yake, ndani ya nyumba yake, uangalie jinsi mlivyo, utakuta familia, hata familia haina amani. Lakini mtumishi wa Mungu ndio Yesu anafika sema, Bwana, anasema Bwana, Bwana, nilitoa hata mapepo, nilihubiri hata kuhubiri, lakini ndani Kristo hayumo. Na kwa nini hayumo? Kwa sababu ndani ya mioyo yako kuna mambo anayafanya yale ya kale. Hakuyaacha yale ya kale anayo, ila anatumika tu, anatumika. Lakini baadaye Yesu anasemaje kwenye mstari ule wa 23? Anasema atasema dhahiri siwajui, dhahiri siwajui. Ndugu zangu, kanisa la Mungu, mafundisho haya yanagusa mioyo yetu. Kuna mambo mawili tu kwenye somo hili. Tunahitaji kuwa watu wa toba mioyoni mwetu. Pale tunapokosea, pale tunaona kuna kitu ndani yetu ambacho hakiendi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunapaswa kutubu, kuacha. Na tukitubu, naamini kwamba hiyo njia ya Yesu Kristo itakuwa nyepesi kwetu. Njia hii ya Yesu Kristo itakuwa ni nyepesi kwetu kupita kwenda huko mbinguni tunakokutaka. Lakini nje ya hapo, tusipotubu, ile dhambi yetu yako inayoitesa ndani yako, ambayo unatembea nayo unajiona kweli ni Mkristo, lakini bado inakutesa. Siku zingine tunafika tunajiuliza, huyu ni Mkristo mwana wa Mungu, kwa nini ni mzinzi? Ni Mkristo mwana wa Mungu mzuri, anakimbia mbio, kwa nini dhambi hii ya uzinzi bado inamtesa? Kwa nini inamsumbua? Sasa je, mtu wa namna hii ategemee kuingia mbinguni? Haiwezekani. Lazima tutubu, tuache, tujitakase, tujisafishe. Maana yake Kristo achukue nafasi ndani ya mioyo yetu. Jamani, akichukua nafasi ndani ya mioyo yetu, mbingu ni yetu, kwa sababu yeye ndiyo njia, ndipo tutakapopita. Maana yake pasipo Kristo Yesu usitegemee kuiona mbingu. Kuna wengine dhambi zingine wameshikilia, hata angehubiriwa, ameng'ang'ania tu, ameng'ang'ania ndani yake, lakini na Ukristo nao ameung'ang'ania. Sasa anategemea nini? Tunategemea nini? Tunategemea nini? Manake ili tukaingie mlango ule wa mbinguni, lazima tupite kwa Kristo Yesu. Lazima Kristo Yesu achukue nafasi moyoni mwako. Lazima achukue nafasi. Tutaingia mbinguni. Tujipeleleze wana wa Mungu, tujipeleleze. Na hasa ndugu zangu wa viongozi wenzangu ndani ya kanisa ambao mmepewa majukumu ya kuliongoza kanisa, kama ndani yako hakuna Kristo, hebu tu tengeneza sasa, utengeneze. Manake usipotengeneza utafanya kazi hiyo, unafanya kazi bure. Yawezekana kwa sababu wakati mwingine unakuwa kwazo hata ndani ya kanisa, unakuwa kwazo hata kwenye familia. Lazima utubu, uache. Anasema tutaita Bwana Bwana, tulitoa unabii na miujiza na nini. Anasema sitasema sikujui. Na ukisoma kwa manabii wengine wanasema anakataa, anakataa, anasema umefanya hayo, mimi sikukukutuma. Manake ulijituma mwenyewe. Mtu wa Mungu, tengeneza hapo. Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, tengeneza hapo. Mtu wa Mungu, wewe unayepewa majukumu hata ya kuwahubiria wenzio, kutengeneza mahali hapo, kwa sababu utakuja kukataliwa kwamba atasema sikujui. Lakini sasa jamani, itakuweje hii? Tufanye tuhangaike hangaike. Mwangaba leo hii nimetoka usiku kutoka nyumbani, tumetoka usiku, nimefika hapa, alafu baadaye Mungu akasema nimekukataa, hukujituma. Anasema sikukutuma.
Kwamba niwe kiongozi, niliongoza kundi la kanisa, wakati huku ndani kwangu hapana, hakukubali chochote. Ni mzigo, ni mzigo. Tunahitaji kuwa na Yesu Kristo moyoni mwetu, manake yeye ndiyo njia ya kuingilia mbinguni. Watu wa Mungu, ukisimama katika Kristo Yesu kuna raha, kuna furaha. Hata mwenyewe unapoishi unaiona njia yako kwamba mimi nitafika kwa Baba. Utajiona mwenyewe, unakuwa kwanza, unakuwa mwepesi. Unakuwa mwepesi. Usipotengeneza alafu huku unatumika wakati fulani, ndio sababu tunajikwaa, ndio sababu tunajikwaa, na kujikwaa kwetu ndipo pale ambapo tunafika mahali tunatengeneza matatizo ndani ya kanisa. Sehemu zingine watu wanafika mahali wanaotutazama wasio Wakristo ambao pengine hawezekana, wanasema hey, naye huyu ndio kiongozi wa kanisa. Hey, tulienda siku moja sehemu fulani tulikuwa tunahubiri na mtu mmoja kaenda kuhubiri, wapagani msibani, wapagani wakaanza kujishika vichwa, wanajiuliza hivi, naye huyu anahubiri, huyu anahubiri. Ukisikia wapagani wanajiuliza uliza, kuna kitu unachokifanya. Manake sisi tunaishi na familia, tunaishi na jamii, kwa hiyo kunakuwa na kitu, wanakuwa na kiulizo, naye huyu anahubiri. Mmoja alivaa nguo ya mzee wa kanisa, sema ha, naye huyu ni mzee wa kanisa, ni mzee wa kanisa. Wa mataifa wanajiuliza. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kiongozi wa kanisa umepewa majukumu haya na Mungu, hebu jitafakari kwa huduma hiyo unayoifanya, jitafakari mwenyewe, jitafakari. Kristo yuko ndani yako? Au ndio wale wanaosema hey, watavaa nguo ngozi ya kondoo, huku ndani huku ni mbwa mwitu, ni wakali, wanajeruhi wenzao, wanajeruhi wengine, familia zao hazijakaa sawa sawa, wanazijeruhi, ni mbwa mwitu. Ndugu yangu, fanya kazi ya Mungu ili siku moja utakapoondoka katika dunia hii ukamwone Baba. Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila ya Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana, watu wa Mungu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Tuwe watu wa kutubu. Amen. Uhimidiwe Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Sante kwa neno lako ambalo Bwana limepita kwa wakati huu. Yesu, wanafunzi wako walikaa na wewe kwa muda mrefu, lakini bado uliona kuna haja ya kuwafundisha. Nasi Bwana, usituache watoto wako, endelea kutufundisha ili tuweze kujua yale ambayo ni mapenzi yako katika maisha yetu. Sante kwa neno hili ambalo limepita sasa. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutufafanulia na kutuimarisha kupitia hii. Ni katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumshukuru Mungu na kulipokea neno kwa mazito matatu. Twende. Muda huu tutakwenda sasa kujiandaa kwa ajili ya ibada sakramenti ya meza ya Bwana, na ndipo sasa mtaandaa vyombo. Chombo ni cha zabibu, tutaomba kwa ajili ya hicho chombo, lakini kwa ajili ya shukrani ya neno la Mungu. Na pale mwishoni tutakuwa na shukrani ya pekee, vyote vitafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Katika jina la Yesu. Mungu uliye mwaminifu kwa ajili yetu, wewe ni baba yetu, kimbilio na tumaini letu. E Bwana, tazama Mungu, tupo mbele zako e Mfalme. Ninaleta chombo hiki na ninaleta sadaka za watu wako, na ileta zabihu ambao watu wako wameiandaa kwa ajili ya huduma na kazi yako. Katika jina la Yesu tunahitaji tujizabihu kwako e Bwana kwa ajili ya sadaka. Kumbuka maisha yao, kumbuka neno lako. Neno lako ni ahadi kwetu. Tunategemea e Bwana, kwa neno lako tutapata baraka. Katika jina la Yesu tunajiachilia mikononi mwako e Mfalme kwa ajili ya sadaka zetu ya zabihu na sadaka zingine. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Karibu.
Wale wanapoendelea kutoa, basi sisi tuimbe wimbo na 177, 187. Ikumbuka buka nitaniku katika kikombe hiki nitaniku. Amani ikae nanyi, inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliouumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, E Baba, ili kutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia. Twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote Wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe warithi wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wenu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote, kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani weza na Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme wako na utukufu hata milele. Amen. Mkate tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Tulio wengi ni mwili mmoja. Basi tushirikiane sala ile ya pamoja. Kwenye kitabu chetu ni kurasa wa 274. Hatustahili kuikaribia meza hii, Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tule mwili wa Bwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tuna siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi Kwa ajili yako. Amen. Nitaomba tunapokuja kushiriki, tunashiriki, ukishiriki wewe rudi kakae pale, mwishoni tutakuja kufunga wote kwa pamoja. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Taratibu wetu tutakao unakuja kupiga magoti, basi unagawiwa mkate, unapata divai, basi unatoka unaweka chombo pale, kile chombo basi unakaa, unaweza ukatoa sadaka hapo ya shukrani ya neno pia.
Ombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuburudisha kwa sakramenti hii ya wokovu, nasi twakuomba kwa rehema zako utuimarishe kwa kipawa hicho, ili tukuamini wewe na kupendana sisi kwa sisi kwa ukunjufu wa moyo, kwa Yesu Kristo Bwana wako na Mwokozi wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwema. Tumalizie pale ukurasa 275, tutapokeza na yale maneno. E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako. Ujana wako ukalegezwa kama tai. Muhimidi Bwana enye matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya ibada hii na huduma ya sakramenti ya meza ya Bwana. Sasa tutakapokuwa tunaimba huu wimbo, utakuwa kuja wewe unayetoa shukrani ya pekee, na kama kuna watu ambao hawakutoa sadaka kwa ajili ya shukrani, basi ni muda huu sasa. Yesu alinika pato. Karibu baba, uombee kwa ajili ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu wako mbele za madhabahu takatifu. Kwa hiyo ni vyema kwa kuwa baba yupo hapa awaombee. Amen. Asante, karibu baba.
Basi wapendwa, neno hili lisindikize shukrani zetu ni kutoka Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye unatunza maisha yetu kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu ambapo watumwa wako na watumishi wako wamesimama mbele ya madhabahu hii ya Kristo, wameleta shukrani yao kukushukuru wewe Mungu ambaye umefanya katika yale ambayo wanafanya, umewasimamia katika yale wanayo. Hakuna Mungu mwingine bali ni wewe peke yako. Bwana, wameleta shukrani hii, sadaka hii, wakiwa na neno mbele zako, na neno lao, e Kristo, wewe ni Mungu, sikio lako halikomi kusikia. Kila itwapo leo unasikia kile ambacho watoto wako wanakisema. Basi sadaka hii Bwana ambayo wameileta katika madhabahu ikawe kisemeo kikuu kwako, e Mungu, ukaitakabali na kuikubali, maana ni watoto wako ambao siku zote wameamua kutumikia sawasawa na mapenzi yako jinsi yalivyo. Ninaomba e Kristo ukawe pamoja nao katika maisha yao na katika familia zao. Na hawa ni wanadamu e Mungu, naamini kwamba wanazo shughuli nyingi ambazo wanazifanya katika ulimwengu huu. Baba, ukazibariki, kabariki maisha yao, na zaidi ya yote e Mungu, kawape amani ya rohoni popote wanapokuwa, wajisikie wana furaha na upendo kwako, kwa kadri ya jinsi ambavyo Bwana na sisi ulivyotupenda katika dunia hii. Kaibariki na kaipokee sadaka yao. Roho Mtakatifu awe pamoja nao ndani yao. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna neno hapana, nafikiri tuko tayari, basi tutakuwa tunapoimba surprise ndio hapo. Basi tutaimba ile beti la pili, Yesu aliniita njoo mwana kuendea utawala. Amen. Yesu kuna maji ya uzima kule uno. Tuombe kwa ajili ya sadaka. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi, tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Yesu asema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Sababu inatumikia nafsi Yesu sikilizeni furaha Mungu nipe
Ibada yetu ya kwanza tunamshukuru Mungu sana. Asante Baba mkuu wa jimbo pamoja na wageni wote kwa ajili ya ibada hii ya kwanza. Tunajiandaa kwa ajili ya ibada ya pili. Pale nje mtaimba kwaya mliotangulia. Ni kwaya gani kwa imetangulia asubuhi? Efata, mtaimba pale nje. Hapa ndani mtatupa praise, mtatutoa praise. Karibu.